Unaangalia kitu gani? Muone. Wewe si umegoma kula leo. Wewe mimi nijilie hapa. Tengeneze mwili.
Ni vizuri, napenda ule.
Nataka kunenepa mume wangu.
Ya, lazima unenepe kwa sababu kama unavyoona haya maisha mazuri, lazima upate chakula kizuri.
Mume wangu, mbona misemo migumu hivyo? Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kula.
Ah, hapana. Sinahitaji ule mradi upendeze.
Asante mume wangu.
Mke wangu, mimi kuna jambo nataka nikuulize, lakini nakuuliza kwa upendo tu.
Pole sana rafiki yangu. Na sijajua bado ulitaka mimi nikusaidie nini.
Msaada nilikuwa nahitaji kutoka kwako, nilikuwa naomba uweze kuzungumza na Jay, umwambie kwamba nampenda sana, maana nimejaribu kwa kila namna, nimeshindwa. Sijajua kwa nini yule mwanaume hanipendi.
Sasa Tina, kama wewe umejaribu kumwambia, amekukatalia, mimi ni nani anikubalie? Alafu kingine Tina, mbona hapa kijijini kuna wanaume wengi na unaweza kumpata mwanamume ambaye atakupenda na wewe ukampenda mkaliziana kabisa yani. Kuliko unahangaika na mtu ambaye hakupendi.
Bila shaka mume wangu, uliza tu.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kutoka nje ya makubaliano, na hakuna kitu kizuri kama kukamilisha ahadi. Yaani nazungumzia makubaliano. Mfano, leo umeenda kukopa, ukamwambia mwenyewe kwamba nitakulipa kesho saa 6, alafu mwisho wa siku baada ya kufika saa 6 haukumpatia hela yake. Hapo jua umetoka nje ya makubaliano. Hiyo ndo mbaya sana.
Mume wangu, naona kona kona zinakuwa nyingi. Niambie lengo kuu ni nini, unataka kuniambia nini na kinahusu nini?
Mke wangu, najua huwezi kufika kwenye lengo kabla ya kupewa maana ya jambo. Ndio maana natanguliza hizi semi kwa maana halisi ya hilo lengo kuu. Iko hivi, mimi nadhani wewe unajua hizi mali tumepata kwa njia zipi, sio? Ama wewe ufahamu tumezipata kwa njia zipi?
Bado sijamwagiza mtu, nimejaribu kwenda mimi peke yangu. Kwa kuwa nimeshindwa, nimeona nikutumie wewe, labda atakuelewa. Moyo wangu umempenda Jay tu na ndo nilioona ndo sahihi katika maisha yangu, na sio wanaume wengine hapa kijijini.
Sawa, acha nikusaidie kwa kuwa ni rafiki yangu, lakini ingekuwa ni mtu mwingine baki baki tu nisingeweza kufanya hivyo.
Nitashukuru sana kwa hilo, likitimia nitakutafutia pia zawadi.
Ila tena kumbuka, umenigia msalaba mzito sana ambao sidhani kama kuubeba nitauweza. Ila kwa kuwa ni rafiki yangu, usijali. Unaelekea nyumbani au?
Ya, naenda nyumbani, sina pengine pa kwenda.
Sawa, mimi naelekea hapo dukani. Unajua mchana.
Okay, tunaweza kwenda.
Sawa.
Mume wangu, nafahamu hizi mali tumezipata kwa njia ya kishirikina, lakini sikutarajia kwamba atakuwa na madhara makubwa kiasi hiki. Yaani umri huu mume wangu, mimi na wewe hatuna hata mtoto. Laiti kama mioyo ingekuwa inafunguliwa, ningeufungua kwangu uone maumivu ambayo yapo kwenye moyo wangu. Maumivu ambayo sijui atapona lini, sijui atapona mwaka gani. Mume wangu, natamani sana mtoto kiukweli. Yaani nikiwa natoka nje naona watoto wanatembea wanafuraha na wazazi wao. Natamani sana mume wangu na mimi nije kuwa na mtoto. Alafu mume wangu, naomba nijue kitu kimoja. Kwenye kile chumba ambacho hutaki hata nikiguse, hata kukisogelea. Natamani kujua, natamani kufahamu kuna nini kwenye kile chumba ambacho mume wangu unanificha.
Kipepeo, mke wangu, maisha ni vile ambavyo wewe umechagua kuishi, na maisha unaishi kutokana na makubaliano mliyokubaliana. Ndio maana nilikwambia ukivunja makubaliano, hilo ni tatizo kubwa sana. Nilishakwambia kabla, Kile chumba sitaki mtu yeyote afungue zaidi ya mimi mwenyewe. Sasa nashangaa leo unaniuliza swali ambalo linajirudia. Kwa kuwa unahitaji kujua mule ndani kuna nini. Kwa leo naona haitopendeza kuzungumzia hili. Leo nilikuwa nahitaji tu tuzungumzie juu ya haya makubaliano. Siku nyingine nitakwambia juu ya kile chumba kina nini. Tena kwa kukuonyesha, sio kwa maneno. Nakupenda mke wangu. Unachotakiwa kujua, siwezi kukuficha kitu chochote, ila muda ndo kila kitu. Endelea kula. Sawa.
Umeondoka umefura na uzuri wa sura siuoni tena, na ukuso umekunja, mabegi umefunga, sikuoni tena. Naona bora ungesema iliwe
Kweli usikate tamaa tu, ipo siku Mungu atakuja kuonyesha njia, utakuja kuvuna matunda hapo baadaye.
nijiandae. Ulikuwa chana chema, umeshindwa kuwa mwema, unikatae. Mateso mapenzi tumumbiwa tusonacho, wenye nacho natamba waziwazi. Mi mwenyewe nashuhudia kwa macho, tunda langu linamegwa hadharani. Na kama upendo nimejaliwa, mzigo wa kuni unanielemea, nafuta jasho meletembea, na iko siku atanilipia. Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Ah, asa kwa nini wewe? Ah, asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Kusema kweli ninashindwa, maji ya shingo yananikabako. Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa no. Nikikumbuka before oh, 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 so siri nani umaro oh, oh, oh. Hivi kweli ndo mego oh, oh, oh. Hadi imekuwa ndoto oh, oh. Mkulima mwenye shamba mwenyewe nilipalilia, leo kaniona mshamba, wajanja wakaniibia. Macho mbele sioni, ila panapo nyuma siponi, nakupenda sikomi.
Shoga yangu umemwona yule pale? Anaitwa Jay, usio kasahau tu.
Ndio yule kumbe.
Ndio yule.
Ila shoga yangu naogopa.
Na unaogopa nini tena?
Wewe, usiniponze.
Usiogope bwana.
Wewe. Ngoja sasa kwanza. Kwa hiyo okay fine, nimekuelewa.
Sawa.
Jay.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Nilikuwa napita pita hapa nikasikia makelele makelele, nikaona sio vibaya nije kusalimia.
Nipo na fanya fanya usafi kidogo wa shamba hapa. Karibu.
Asante, ila samahani, jina langu naitwa Chimami. Pia kama hutojali nilikuwa naomba namba zako za simu.
Chimami, we ni mgeni katika kijiji hichi?
Hapana, nakaa mitaa hapo tu kati.
Haya, sawa basi andika. 0682
0682
25 25 25.
25 25. Oh, ni save ile J.
Yeah, save J.
Okay, fine.
Sawa, karibu.
Haya, bye.
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Kusema kweli ninashindwa, maji ya shingo yananikabako. Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa.
Amekwambiaje?
Tutaongea. Sasa kuona.
Nikikumbuka before, oh, oh, so siri nani umaro, oh, hivi kweli ndo mego, oh, hadi imekuwa ndoto, oh. Mkulima mwenye shamba mwenyewe nilipalilia, leo kaniona mshamba, wajanja wakanibia.
Unajua mimi naona mnanipa mtihani sana ndugu zangu. Mimi kafara nimetoa wiki 2 zilizopita na hilo nyinyi mnalijua. Sasa leo mnaniambiaje nitoe tena kafara? Ah, zamu yangu gani? Zamu yangu gani? Sasa mbona hiyo zamu mimi imenifikia haraka haraka kiasi wakati mimi wiki 2 tu zilizopita mimi nimetoa. Ah, sikilizeni sasa niwaambie. Mimi hapa kwangu naishi na mke wangu tu. Niko na mke wangu tu, sina mtu mwingine. Ah. Aya sawa. Mimi hapa nina mtu mwingine lakini na nyama nyingine. Sasa mimi nitafanyaje? Basi subiri nisikilize, basi subiri.
Kwa hiyo Tina, mimi ngoja niende zangu nyumbani. Kama kazi yako tayari nishaianza. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Asante sana Chimami, hakika umekuwa rafiki bora kwangu.
Usijali. Hakuna kitu kinashindikana kwangu. Kwa wewe kuwa na amani.
Sawa, basi mimi ngoja niende nyumbani.
Okay sawa, ila lolote litakalotokea basi tutajulishana.
Sawa.
Jay.
Wewe jana umejifanya mjanja sana. Sasa mimi nataka nikufahamishe, mimi ni mjanja zaidi yako. Sasa leo nataka nikukabe mpaka ufe. Na kama utapona basi utakuwa haumu. Fala.
Atanasi. Atanasi.